Walioko hapa ni mafundi kutoka kwenye maeneo mbalimbali, na sisi tumesema kama mafundi wote wako hapa, ina maana kwenye maeneo wanayotoka hakuna usalama, na nimeagiza kwamba machimbo yote ya aina hii hapa yasitishwe, kazi zisiendelee, kwa sababu mafundi wanaopaswa kuwahudumia kule wako hapa. Hatutaki ajali nyingine. Kwa hiyo nguvu yetu ya pamoja iko hapa.
Baada ya bulldozer kuhamisha udongo, hatua inayofuata ni wale mafundi kuingia ndani na kuweza kutoa kile kifusi ambacho kiko kwenye shimo ili kuweza kupata wale watu ambao wamenasa mle ndani.
Kwanza hatujui kama hao watu wako salama, yawezekana tayari wamekwisha poteza maisha kwa sababu hakuna dalili zote zinazoonyesha usalama wao huko chini. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika ni kwamba mashine tuliyoleta hapa ambayo imetolewa kwa msaada wa GGM ndio inajaribu kupanua shimo, ikiwezekana tuweze ipatikane njia ya kuweza
Kuna felo bado inazidi inakuja, kisha kuja tayari kuna miti inakuwa inabonyea. Inapobonyea kuna kitu kilikuwa kimefungwa, ndio kwa kio kinafanyaje? Kinaonyesha alama kama ya kukatika.
Basi wazingatie umbali kutoka shimo moja kwenda shimo lingine ambalo tunashauri kitaalamu lisipungue angalau mita 15. Hiyo inaleta uimara wa ile pila ambayo inakuwa imeshikilia mwamba kutoka chini. Lakini kingine tena wafanye basi wenyewe kama wenyewe, wao wana kawaida ya kukagua, ingawa wanatumia hizo timba, basi wao wanakagua zile ambazo zimeoza waweze kufanyaje, kuziondoa.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka. Na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika